Hi ladies and gentlemen, so guys, Kenya ni kama kila mtu ako na njaa. Huyu ni CS Alfred Mutua ama Dr. Alfred Mutua. Dr. Alfred Mutua, mnajua yeye ndio Ministry of Foreign Affairs if I'm not wrong. Ni affairs ama ni whatever. Sasa jana alikuwa amepost hii post akisema ako na job vacancies za Dubai. Lakini mnakumbuka last time Alfred Mutua alipea watu kazi mingi na watu walikuwa wanalipa commission na hakuna mmoja hata au yani alitravel. Nauliza hizo pesa zenye watu walikuwa wanalipa zinaenda wapi? Again, allow me to read for you ndio muache kuona kama nawadanganya, na muniambie huyu Alfred Mutua ndio anafaa kuwa anatetea Wakenya wenye wanatesekea Saudi Arabia, Qatar, Saudi, Jordan, ama ni Mike Sonko? Juu Mike Sonko ndio amechukua hiyo usukani. Mike Sonko kila saa anatoa maiti huko Saudi. Mike Sonko kila saa anatetea Wakenya wenye wanatesekea Uarabuni. So nataka kuwasomea vile Dr. Alfred Mutua alikuwa amesema, okay, Dubai jobs, jobs, jobs. Akasema ni 2000 jobs zenye ziko available huko Dubai. Na akapeana ni akasema hataki kusema ni kampani gani yenye inataka wafanyikazi. Yeye anasema several companies from Dubai, UAE are hiring. Yaani kampuni zenye ziko Dubai na UAE ndizo zinapeana kazi, lakini hajasema ni wapi. Ni kampuni gani hizo? He has not even mentioned the recruitment agencies. Haya, hapa anasema wenye wanatakikana ni motorcycle riders. Na lazima wakuwe na 38 years. Eh? Yaani bodaboda riders wanatakikana wapi? Waende kule Dubai wafanye kazi. Haya, akasema kuna gardeners wanatakikana kuanzia miaka 40 years. Haya. Hapa unaona anasema motorcycle ama bodaboda riders atakuwa analipwa eti 120,000. Hey, hey. When the deal is so sweet, think twice. Mimi sijasema msiapply kazi. Hii ni Alfred Mutua mwenye amesimamia, yani ni CS wa Foreign Affairs amepeana hizi kazi. Na mnajua last time alipeana pia. Haya, anasema gardeners watakuwa wanalipwa 45,000 na medical insurance, accommodation and food is provided. Yaani ukigonjeka unapelekwa hospitalini, kuna mahali pa kulala utapewa na food utapewa free. Haya, anasema pia kuna construction helpers watakuwa wanalipwa 35,000, wamepewa chakula, wamepewa mahali pa kulala na ukigonjeka unapelekwa hospitalini. Haya, kuna pia huyu wa requirements, eh? Okay, kuna requirements sasa zenye zinatakikana. Kama ni wewe ni huyo wa bodaboda, hey, unapeleka motorcycle rider license yako ama normal driving license, eh? Na lazima NTSA wa approve. Haya, kama lazima ukuwe na passport. Haya, kama ni garden and helpers ni passport tu inatakikana. Haya, hapa anasema ukienda interview lazima ukuwe umejiorganize vizuri, umevaa vizuri, na anasema no certificates required. Haya, hapa kuna dress code. Dress code anasema shabby, unclean or poorly dressed individuals will not be considered. Look smart and professional, closed shoes only, no sandals. Kutafuta kazi ni kazi, jitume. Hey. Anasema interview itafanywa pale, itafanywa kutoka 8 am to 5 am. Haja specify ni wapi. Anasema employers from Dubai, UAE will conduct interviews as following venues. Eh? Oh, sasa venues ni hapa. Kama uko na Malindi, ujue Monday itakuwa date 26 kuna interview. Hapo Malindi, Butwani Waterfront. Kama uko Kilifi County, ujue interview itakuwa Tuesday date 27th hapo Karisa Maitha Stadium, Kilifi. Kama uko Mombasa City, interview itakuwa Wednesday date 28 2025, Mama Ngina Drive, Mombasa Highland. Eh. Kama uko Ukunda Diani, Interview itakuwa Thursday, May 29th, 2025 hapo Diani Showgrounds, Kware. Aya, sitashinda nikisoma hizi vitu zingine, lakini nataka tusome comments tusikie watu vile wanasema. Alfred Mutua ametuzoea yenyewe. Aya, huyu anasema, "Tell us which companies are recruiting in Dubai. I'll personally get in touch with and let the Kenyans know if they are genuine jobs." Aya, huyu anasema, "I look at the salaries and pity the Kenyan civil servants." Aya, huyu anamwambia peleka nyanyako. Huyu anasema, "Mutua, stop blackmailing us. If these jobs are genuine, resign and go work there." Haya, huyu anasema, "Make our country the right place for the investors instead of exporting Kenyans and ensure employees are paid well." Haya, huyu anasema, "Again, why don't you give these vacancies to those who first applied, then recruit a new group? Hamchoki kuiba?" Haya, huyu anasema, "Sometimes consider other counties, or don't they deserve these opportunities?" Haya, huyu anasema, "Why are you excluding other counties, eh?" Haya, huyu anasema, "Dr. Alfred Mutua, you talk of youth fund. I was among those who attended the Roysambu event and your agents waliniitisha commission in cash. Is the reason I gave up." If it's genuine jobs, give us the link to apply. Not all of us resides at those places you have mentioned. Aya, what happened to the immigration loan? Aya, Kenyans should not be exported. Let the government create good working condition and also look into issues of maximum wage. Then no one will admire going to Asian countries suffer. Is this the same way some Kenyans lost money last time? Yes. Haya, huyu amegraduate from Kasongo Institute of Lies, the first dispatch from the University of Lies. He is trying to see whether he is ripe enough to convince many clients to benefit the chief Kasongo. Why are you advertising these abroad jobs? Just go and work there. We are not fools, man. Kindly note this is a scam statement. Don't try. Look at what they have reduced you to. 2,000 people, and what is the facilitation fee? 2 months down the line, you will see people crying on TV. No need to go and waste my energy, lose my dignity outside the country, yet I can make 50K a month, useless CS. Where? Hello, Dr. Alfred Mutua. You are 140% stupid. You want to con us again? Stop this kind of nonsense. You can do better than this. Well, but seriously, is this the Ministry for Labor? Create job opportunities in Kenya. Stop telling us take passport. A CS in Kenya blogging for fake companies in Kenya. CS Mutua anatafutia agencies himself affiliate up. Ushakula pesa ya Waarabu, you must deliver. Great scammer on planet Earth. Your days are numbered. Kama ni kweli, peleka jiran Juliana ndivyo awache kunyorosha wife wako. Kwani pesa unalipwa haikutoshi kabisa mkuu? These things are scams, man. Very useless. October last year we were at KICC and till now nothing has happened. Endelea kudanganya Wakenya. My advice to Kenyans, to fellow Kenyans, just look for a genuine agent na ujilipie. Hii ya serikali ni wasting time. We? Kazi ziuzwe alafu mwanze kusumbua watu, mwataka kupiga picha kuwa mwasafirisha wengi. Uongo na ukora iko hii Kenya, turn at your own risk. Hii ni mwosho mmoja pap.
Hapa hakunanga kitu bure kabisa. Mbona huwa apost wenye wametravel ukora tupu? One wash mosho mmoja. Hii ni ya Jik nyeupe pa, ile ingine ilikuwa ya Omo. Useless Kenyan charlatan in the name of a leader conning Kenyans. We? Respect Kenyans please. Anyway, 2027 is not far. We? Long con wadau. Fall for this at your own risk. Watu hapa nje wanalia. Mbona wasitafute watu wa huko? How comes the people in Dubai do not know about these jobs? Machakos ni lini? Asking for someone, otherwise mbele iko sawa. Mambo ni vulai huku Kenya. Mi wacha nigoje tiketi yangu tu. Endeleeni kuongea mbaya. Hey. So guys, allow me to end this here because I can see everyone is abusing CS akimuita con, con, con. So tupatane hapa chini kwa comments zangu sasa, tukomentini hapo. Team Strong, kujeni msiniangushe. Muniambie wale wa agent wenye wanapelekanga watu huko majuu kama wamekuwa CS Alfred Mutua. Twende nalo guys, kwani mnaogopa? Ai.